Moja ya jukumu la shirika la viwango nchini TBS ni kuweka vinasaba kwenye mafuta, na leo tunaye mtaalam kutoka shirika hilo akituelezea.
Kwa majina naitwa Engineer Florian Batakanwa. Ni mkuu wa shughuli za kuweka na kutambua vinasaba katika mafuta. Kama mnavyojua, shirika la viwango lilipewa jukumu la kuanza kazi ya uwekaji vinasaba katika mafuta ya petroli, dizeli pamoja na mafuta ya taa na serikali tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2021. TBS ilijitathmini na kujipanga kuwa na vitendea kazi, na mpaka kufikia tarehe 28 mwezi wa 4 tulianza zoezi zima la kuweka vinasaba kwenye mafuta hayo niliyoyataja. Tulianza na maghala manne kwa Dar es Salaam, ilikuwa ni ghala la Oilcom, GBP, Camel Oil pamoja na Oryx, na kufikia tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2021 tayari tulikuwa tumekava madepo yote yaliyoko Dar es Salaam, madepo 19 pamoja na madepo matatu yaliyoko mkoani, yakiwa ni mawili kutoka Mtwara na depo moja kutoka Tanga. Kazi hiyo tunaifanya kwa ufanisi mpaka kufikia siku ya jana tarehe 16 mwezi wa 6 tayari TBS tulikuwa tumeweka vinasaba katika lita milioni 464 215 825. Na shughuli ya kuweka vinasaba gharama yake ni kwa lita moja ni shilingi 14. Sasa kwa lita hizo nilizozitaja 464 milioni 215 825 ukizidisha mara 14 ambayo ni bei ya hicho kinasaba au huduma hiyo, tayari shirika la viwango limeingiza shilingi takribani bilioni 6.5, na pesa hiyo inaingia moja kwa moja kwa serikali, maana inalipwa kwa control number. Kwa serikali kupitia kazi hii na shirika la viwango likiwa ndio wakala wake, tayari shilingi bilioni 6.5 imeingia, ambacho ni takribani kipindi cha miezi miwili kasoro, maana ikifika tarehe 28 mwezi huu wa 6 ndio inafika miezi miwili kamili. Shughuli hii inafanyikaje? Shughuli ya kuweka vinasaba katika mafuta inawekwa katika maghala yanayopokea mafuta bandarini, ambayo nimesema kwa Dar es Salaam kuna maghala 19 tulivyokabidhiwa na EWURA, na mikoani kuna maghala matatu kama tulivyokabidhiwa na EWURA. Lakini pia kuna maghala mawili yameongezeka kwa Dar es Salaam, likiwa ni ghala la Malawi Cargo Company Limited, kwa hiyo linafanya idadi kuwa 20 kwa Dar es Salaam, na ghala lingine la Tipa, ambalo kwa Tipa hili tunajua kwamba Tipa ni wana reserves za serikali. Kwa hiyo Tipa wana mafuta ya makampuni mengi sana, tayari wameweza kutengeneza na wenyewe ghala na wameanza kuweka mafuta. Ghala la Malawi Cargo lilianza tarehe 26 mwezi wa 5 na ghala hili la Tipa limeanza tarehe 9 mwezi wa 6. Sasa kwenye maghala ya mafuta, wale wafanyabiashara wa mafuta au tunawaita OMC, Oil Marketing Companies, huwa wanakuwa na mafuta ya aina mbili, mafuta yanayotumika humu nchini na mafuta ambayo yanakuwa yanasafirishwa kwenye nchi jirani zisizokuwa na bandari, tunaita transit cargo. Idadi au wingi wa mafuta hayo, kuna taasisi ya serikali inaitwa PBPA wanajua. Sasa kwenye ghala moja yako mafuta ya aina zote mbili. Ni kwamba mafuta yote yanayoingia nchini ni lazima yaweze kukidhi viwango vya nchi sambamba na viwango vya East Africa. Kwa hiyo mafuta yote ni aina moja, na mule ndani kuna mafuta yanayotumika nchini na mafuta yanayokwenda kwenye nchi jirani. Kwa hiyo kuweka vinasaba kwenye matanki haikuwa rahisi kwa sababu kuna mafuta ambayo hayatuhusu sisi. Na hivyo vinasaba viliamriwa viwekwe kwenye magari yanayokuwa yamepakia mafuta kwa ajili ya kwenda kwenye soko humu ndani. Kazi ya vinasaba kubwa ni kulinda ubora. Kulinda ubora, hiyo ni kazi pia TBS tulikuwa tunafanya kwa sheria yetu ya viwango ya 130, ambapo tulikuwa tunaangalia ubora wa mafuta, shehena za mafuta kabla hazijashushwa bandarini kwa kuangalia compliance na kiwango. Kwa hiyo shughuli hii ya kuweka vinasaba ni kwamba tumekwenda extra mile kwenye downstream mpaka kwenye usambazaji, na tunaifanya hii kazi kwa ruksa ya sheria ya viwango kwa sababu ni ubora pia kuweka vinasaba, lakini tunaifanya kama huduma kwa wenzetu wa EWURA, Energy and Water Utilities Regulatory Authority. Na tunachokifanya tunaweka kinasaba ambacho kinajulikana concentration yake, halafu tunaweza kwenda kurecover au kukiangalia huko kama kuna kitu chochote kimetokea wakati tumeweka kinasaba kwenye mafuta.
Kinasaba ni nini? Kinasaba ni kemikali ndugu zangu, na ni kemikali ambayo inashabihiana na mafuta. Yaani ukiichanganya kwenye mafuta, mafuta yanabakia kuwa na ubora wake ule ule, lakini kile tulichokiweka ndani sisi tunajua tumekiweka kwa kiasi gani na kina kipimo chake. Kiasi kwamba ukifanya chochote kwenye kinasaba hicho, tuna teknolojia ya kuweza kujua kilichofanyika. Kwa hiyo mafuta ambayo yanatumika nchini yoyote kwa sheria ya Petroleum Act na marking ambayo pia ina kanuni zake kule EWURA, mtu yoyote haruhusiwi kuuza mafuta yasiyokuwa na kinasaba katika soko, nikimaanisha kwamba kwenye petrol stations. Kwa hiyo basi tunaweka kinasaba kile kwa uhakika, efficiency and correct. Tunavyoweka kinasaba kile huwa tunaweza kujua kinasaba hiki tumekiweka kwa kiwango gani. Kwa hiyo mtu akiweza kuchanganya na mafuta ya aina yoyote yale ambayo labda kwa mfano uchanganye mafuta ya taa na mafuta ya diesel, huko mtaani inajulikana kama uchakachuaji, tutajua kwa sababu ubora wa mafuta utabadilika na pia kile kinasaba kitakuwa diluted, yani kitakuwa hakipo kwenye kiwango kile kilichowekwa. Kwa hiyo kwa teknolojia hii ya kwenda kutambua, tutajua kabisa ni kwa kiasi gani cha mafuta ambacho umechanganya na yale mafuta tuliowekea kinasaba, ambapo baada ya kuchanganya sisi tunaweza tukapata taarifa ambayo taasisi nyingine za serikali zinaweza zikaitumia katika labda kwa mfano TRA wanaweza wakajua ni kwa kiasi gani umechanganya mafuta kiasi gani ambayo labda alikuwa ni ya transit cargo, maanake hayana kodi. Kwa hiyo watajua ni kodi kiasi gani umekimbia, si ndio? Na tutajua umeadulterate au umeachakachua yale mafuta ambayo yalikuwa na ubora wake kwa kiasi gani. Kwa hiyo kuna baadhi ya viwango vya ubora mule ndani kwenye mafuta vitakuwa sio sahihi, na taasisi ambayo inashughulika na issue hiyo katika kuregulate huko kwenye downstream ni EWURA. Kwa hiyo information hiyo wataitumia pia kuweza kukuadhibu kulingana na sheria, taratibu na kanuni zao. Sasa kinasaba mule kwenye mafuta sisi tunakiweka mpaka sasa hivi kwa manual, yani tunakiweka kwa kupima kwenye cylinders, then tunakuwa tunajua kwenye lori linalokwenda mkoani lina vyumba na vile vyumba vina ujazo, kwa sababu kinasaba kinawekwa kwa ujazo fulani ili ujue concentration kiasi gani utaweka ili uweze kurecover kile kiasi kinachohusika. Kwa hiyo tunaweka kwa kila chumba manual, then baada ya hapo huduma yetu ya pili tunaenda kumpatia EWURA kwa kuweza kumpa teknolojia tambuzi ya kuangalia ni kiasi gani mule kipo ili kuona yeye aweze kufanya kazi, kumrahisishia aweze kufanya kazi ya kuamua. Sasa vinasaba kwa vyenyewe viko vya aina mbili. Kuna vinasaba ambavyo watu hapo zamani waliweza kuviangalia kwa macho, tunaita biomarkers, vilikuwa vina rangi. Sasa vile vinasaba kwa teknolojia inavyokwenda vimeonekana kwamba havistahili na havikizi viwango, kwa sababu pia vinaweza vikaondolewa kwenye mafuta vikachakachuliwa, au kuna baadhi ya kemikali ambazo pia zinakuwa na rangi ambazo zinaweza zikawekwa kwenye mafuta zikawahadaa watu kwamba ni sahihi na kile kinasaba. Iliwahi kutumika huko nyuma, lakini kwa Tanzania ili prove failure toka mwaka 2010 ndo tukaenda kwenye shughuli ya kuweka kinasaba hichi. Na kinasaba kwa Kiingereza tunaita DNA, eh? Ni kemikali ambayo ina alama isiyofutika. Kwa hiyo vinasaba vya sasa hivi ni molecular marker ambayo hata ukifanya kitu gani haiwezi kuondoka mule ndani, na ukitempa nayo kwa kuongeza kitu chochote kwenye mafuta yaliyowekwa na hicho kinasaba, utakuja kuumbuka kwenye namna tutakavyoenda kutambua. Kwa hiyo tunatumia molecular marker.